Kiongozi, unaozungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza mchezo kwetu sisi, kila michezo ambayo ipo kwa upande wetu au mbele yetu, kwamba ni michezo rahisi, kwa sababu sisi tumejipanga kweli kweli kama mabingwa watetezi, kwamba tunakwenda mchezo tunakwenda kucheza kama fainali. Kama unavyoona limekuwa ni somo darasa kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu, kwa sababu kwa nini nasema ni darasa? Unaona, baada ya mchezo kuisha huwezi kusikia mikelele, watu wanaandamana, lakini kuna timu mpaka sasa hivi baada ya dakika 90 pia kuisha wameshona kijola, unasikia maandamano yashaanza kutembea kwamba kiongozi hatumtaki, wachezaji tuwataki, sijui kamati ujiuzuru. Kwa hilo linaitwa genge la wahuni aka hao wapiga kelele. Yaani sasa hivi ile timu kama kilabu cha Komoni tu, kwa sababu kilabu cha Komoni unapokijua kelele kibao. Huwezi, unajua labda niwakumbusha hao wapiga kelele kwamba huwezi kwenda kushiriki kwenye michuano ya ligi kuu au kwenda kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume mwenzio ukiwa una wavulana. Michuano kama hii inahitaji wanaume waliokuwa strong. Huwezi kwenda kucheza bila kombolela alafu unataka uchukue pointi 3 mwili mbala ya wanaume alokuambia nani? Kama unavyoona leo tumefundisha darasa, kama unavyoona hata kwenye sajili sisi tunaleta wachezaji wao wanaleta masiara hivi. Kwa mfano nimemleta Okello hapa aka Haaland, wao wanamshangilia kibabage kule, unaona sasa Depu mwite Marcelo, msimuite Depu, mwite Marcelo.
Umemleta Depu Marcelo.
Sasa unaona mimi namshusha Marcelo, wao wanazurura kule. Alafu mwisho wa siku hao wanaozurura wanataka chukua pointi 3 mbele ya Mtibwa Sugar. Hivi inawezekana kweli? Kwa mtu mwenye akili zake, kwa sajili ambayo watoto wa muda wanaokotana, kwanza singekuwa napiga kelele. Sajili uwe kama mimi kwamba tulete ligi yenye ushindani. Sasa hivi Tanzania hii unaona mshindani ni mimi tu peke yangu, lakini hao wengine wao wanapiga chupili chupili pira kombolela. Unaona kama leo unaona tu pira la leo mtu kala form 6 ambao unaona form 6 ile imekuwa tosha kabisa kwa mkopesha mabeseni. Mua unajua hao hawa ni wakopesha mabeseni. Mimi kazi yangu nilikuwa nakuja kumkumbusha kwamba mpira huu na mwenyewe Yanga, we kazi yako mua ni kukopesha mabeseni, nenda mtaani kakopesha vyombo. Yule kaondoka kala form 6, na uwezi kwenda kumaliza shule bila kufika form 6. Lazima ufike form 6 ili useme nimemaliza shule. Sasa watoto mudi ndo tunawakumbusha kwenye dirisha dogo, sajilini wanazurura, sajilini wanazurura. Alafu tukiwawamba wao waondoke Mangungu. Mangungu anacheza namba ngapi? Wakitoa sare wao Mangungu aondoke. Mangungu anamwambiaga Mpanzu apaishe. Yule nani ana mwingine anakuza anapopua nazi yule nani? Yule Kibens. Haya, yule Kibens ndo alimwambia mama nani yule Kibens hao anapopua nazi. Kwa hiyo masiala uzaa uzaa usaa. Kwa hiyo kama unavyoona mpaka sasa hivi goli 6 si swala la kitoto. Kwa hiyo hapa tunawaonyesha kwamba kuchukua pointi 3 na goli 6 inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Wewe mwenyewe kwenye kombe lile la Mapinduzi unaona kule. Wavulana amerudi mapema ameponda mangarawa kule, lakini kidume mimi tumeenda tumepopotola na mfunga madisha alomkanda mtoto wa mule alomfanya ngariba kule. Unaona nimerudi na kombe la Golden Leaf. Unaona bana. Kwa hiyo 2026 bingwa mimi ya makombe ya Mapinduzi.
Miongoni mwa wachezaji sajili zenu ambazo mmezifanya katika mwezi huu Januari zimefunga katika mchezo wa leo, Damaro Kamara, lakini Depu vile vile amefunga na kiwango safi kutoka kwa Starboy Allan Okello.
Mwite Marcelo.
Unawazungumziaje sajili hizi?
Kwa sajili kwanza, uzuri kwamba Yanga kwamba waga tusubiri mchezaji mpaka tufunge. Sisi mchezaji tunaangalia kwenye klabu husika amefanyaje fanyaje. Kama unavyoona kama mwenyewe ulivyosema Marcelo aka Depo ameingia amekamanya dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu tunatoka kwapa pale. Kuna timu ipo kwao kule tunaonaga inacheza mpira unaambia mpaka dakika za lala buriani, lakini haina hata goli hata moja. Lakini unaona leo Haaland nani Marcelo huyu Depo unaona anaingia dakika kadhaa tu watu wananyanyua kwapa pale. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji ambao unprofessional. Usimsajili mchezaji limradi kavaa socks ndefu, angalia alikotoka kafanyaje fanyaje. Yaani kila ilopigwa leo kwamba kweli Yanga amesajili au waokotani. Unajua kuna timu sasa hivi inaokota. Maana kuna kusajili na kuokota. Sasa wale wanaokota. Sasa kule kuokotana kuna tutaki lawama baadaye. Maana wakwambia mzaa anaofanya watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hatutaki masiala. Kama unavyoona sasa hivi kama kwa sajili ndio zifanye. Wote unaona waliofunga magoli ya leo. Kuna wale ambao tumewabakiza kutoka msimu uliopita, kuna wale ambao ni ingizo jipya, na ingizo jipya wote wamepata magoli. Sio na magoli yote waliopiga magoli ya kideoni. Na ndio maana usikii mkopesha mabeseni analalamika. Wewe unaona analalamika kwa sababu kafungwa magoli yote ya kideoni. Wewe unaona magoli yote ambayo hata yeye mwenyewe mashujaa alofungwa yake mkopesha mabeseni, yeye mwenyewe ameenjoy. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata watoto wa Mudi wenyewe wanatamani kuwa na wachezaji kama kina Marcelo, wanatamani kuwa na wachezaji kama kina Okello K Haaland, lakini pesa wanayo, shida ndio inapokuja. Kwa sababu huwezi kama Okello watu waliokuwa wanamtaka kwa sajili, yani waliokuwa wamemtolea macho watu kwa Mudi, lakini kwa sababu wana uongozi ulio kwa tupili tupili, pesa yenyewe mpaka kae babu, dada, shangazi, mjomba ndo pesa usajili itoke. Kwa lazima kumnasa na nani huyu nani Marcelo nani huyu Haaland mwenyewe Okello, yeye mwenyewe aliangalia Kwanza na kwenda kwa watoto wa Modi. Kwanza kwenye ligi ya mabingwa anafika wapi? Hapo ndio shida ilipokuja. Kwa sababu ukiangalia mtoto wa Modi kwenye ligi ya mabingwa hafiki kokote. Yaani muda si mrefu anakwenda kupanda vimbinyiko Mbezi. Wewe mtu sasa hivi debe tupo lina hata point. Alafu wewe msajili Haaland aenda akashiriki ligi kuu na wakati anataka aonekane am professional international, yani kimataifa. Na ndio maana alikataa ile ofa, akaambia bora niende kwenye timu ya mabingwa, ndio Yanga yule pale. Watoto wa Mudi waendelee kuokotana kina Kibabage. Sisi tunaleta wachezaji wanaokota Kibabage. Sio wala ndio mwisho wa siku pia sare kule.
Kwa hiyo mpinzani wako unaamini ana pesa za kutosha katika usajili?
Kwanza waandishi wa habari mnaposema mpinzani, mimi mtoto Mudi sasa hivi sio mpinzani sasa hivi. Mimi mpinzani wangu hapa mfunga madishi na Tabora kidogo. Lakini mtoto Mudi sasa hivi hadhi yake mwambie Dodoma Jiji, hata Dodoma Jiji ana viwango. Mimi sina mpinzani mtoto Mudi. Kwanza anakwenda kucheza naye sio mtani. Yule sasa hivi namfananisha na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka. Mshindani ni yule, inafika siku ya mechi analeta timu uwanjani. Kama unavyoona kwenye mechi ya sio dabi ambayo tutakuwa tukutane nini? Itakuwa tukutane mwezi wa ngapi? Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 12. Pia walipomwona Kamara kavunjika mbavu kule. Oh, mechi ameiahirisha mpaka mwezi wa 3. Kwa hiyo yule sio mshindani. Zanzibar kwa nataka tukutane kwenye Mapinduzi Cup. Kaenda kajigongesha gongesha kwa mfunga madishi pia kanikimbia kule. Kwa hiyo huyu sio mshindani. Mshindani wa ukweli anakuja tupambane. Ukisikia kwamba hapo Mungu hapo Mang'ati tunakuta, lakini unaona yeye yule pia kanikimbia kule. Kwa hiyo yule mimi sio mshindani. Kwa sababu hata kwenye usajili kwenyewe mimi nasajili anaokota. Yule sio unaona sijui. Kuna usajili na kuokotana, wale wanaokotana. Sasa waambieni waendelee kuokotana. Mimi sitaki lawama mimi mwezi wa 3.
Tukiachana na mpinzani wako, kuna swala ambalo mchezo wa leo umeshinda goli 6, lakini mpira safi ambao chini ya mwalimu Pedro Goncalves. Unaozungumziaje mpira ambao umecheza katika siku ya leo?
Kwanza linaitwa pira upendo. Unajua kuna pira upendo na kuna pira papato papato, pira kombolela. Sasa hili linaitwa kwa pira upendo. Unaona pasi zenyewe zilizokuwa zinapigwa, pasi mjarabu inatoka kwa mtu husika inaelekea kwa mtu husika. Mpaka mashujaa mwenyewe mkopesha mabeseni amekubali kabisa Yanga kweli walistahili kuwa mabingwa Mapinduzi Cup. Si unaelewana? Lakini kuna pira, kuna mtu anapocheza sasa hivi unaona anacheza pira kombolela, ambao pira kombolela huwezi kwenda kuchukua nani pointi 3 mbele ya mwanaume mwenzio. Kwa hiyo kwa viwango ambao wanavyoonyesha Yanga, mimi naona kabisa robo finali ligi ya mabingwa naiona, nusu finali ligi ya mabingwa mimi naiona. Kwa ushinda kwa pira nilionyesha leo ya form 6 huko mbele kuna mtu akisikia tu bwana unaenda kucheza na Yanga unashangaa pia uwanjani hajaja, kwa sababu wewe form 6 na huwezi kwenda kumaliza shule bila kufika form 6. Kwa hiyo nimetoka form 1 mpaka form 6. Nimefika form 6 nimemaliza chuo na kumkumbusha mkopesha mabeseni bwana, mpira una wenyewe na wenyewe akina Marcelo na wenyewe akina Okero, huyo kala chuma sita pia yule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi pira tunaopiga sasa hivi tuna pira upendo. Sio unaona? Wewe unasikia sasa hivi kuna maandamano hapa. Leo jana kule baada ya mpira kuisha pia dakika 90 maandamano, watu mtaki Mangungu. Sasa hicho kilabu cha Komoni hicho, maana kelele zile zilikuwa wanapiga watoto wa Mode. Hicho kilabu cha Komoni washakunywa mkangafa shalewa wale. Na ndio maana unakuta mpira ukiisha kelele kibao. Sasa wewe unamlaumu Mangungu. Mangungu anacheza namba ngapi? Maana tuulizana Mangungu anacheza namba ngapi? Kwa hiyo yule Mangungu anamwambiaga yule nani Mpanzu apaishe, anamwambiaga Kibu Denis kama jana ile au popoe nazi. Why? Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga tushajitenga, maji na mafuta tushajitenga kwamba wanaume hawakula, wavulana wa wale kule, wanaume wa huku. Mbele ya wanaume huwezi kwenda kuchukua pointi 3, sajili unazurura, sajili unazunja ndege na kwenda kubaki ni peke yangu. Mtoto Mudi kwenye mechi zake 4 zilizobaki akiambulia sana pia labda kipointi kimoja, vinginevyo hana pointi hata moja, kwa sababu ilishakuwa shirika la ugavi, hata anajipigia tu mle. Kwa hiyo pale uwanja ndege, yaani mtoto Mudi mkija ukimwona bado anaendelea kwenda uwanja wa ndege, labda sio mtoto wa Mudi yule. Yule mtoto wa Mudi muda si mrefu anaenda kupanda vimbinyiko na kama mimi nitabaki kwenye ligi ya mabingwa nikaendelea kupanda ndege, mtoto wa Mudi akirudi pale kwenye vimbinyiko Mbezi, yani hapo ndio nitasema kwamba hatuwezi kuishi nchi hii kaa kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu. Kwa hiyo tutabaki wakurungwa peke yetu. Uwanja wa ndege nakwenda kubaki mimi peke yangu, na mtoto wa Mudi nitampiga marufuku na nitamwambia na meneja wa uwanja, mkimwona mtoto wa Mudi anakuja kupanda ndege mwicheni kendo nani kelele za mwizi, anakwenda kufanya nini wakati anashiriki ligi kuu? Ligi kuu unapanda vimbinyiko Mbezi, unaenda Dodoma, unaenda Mtwara, unaenda sijui Masasi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi muda si mrefu, ndugu zangu waandishi wa habari, unaona hata Zanzibar baada ya kudufuliwa kule haja amekosa hata roboti, kapanda angalau na mbali kampeleka Mwagadugu huko, ndio mwisho wa siku amekuja kurudi amefika Bunju. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwacheni jamani, mvua iendelee kunyesha ndugu zanguni.